Ufunuo 22 fungu la kwanza mpaka la 5. Ufunuo zaidi kuhusu Yerusalemu mpya unapoletwa, kuna maswala yanayofanana na maelezo kuhusu shamba la Edeni katika milango miwili ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Katika paradiso ya kwanza kulikuwa na mto uliogawanyika mara nne na kuitilia maji shamba la Edeni. Mwanzo 2 fungu la 10. Tena pia katika mji wa Yerusalemu mpya mto wa maji ya uzima unaletwa upya. Daudi alitaja mto huo aliposema, kuna mto vijito vyake vya ufurahia mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Zaburi 46 fungu la 4. Kuna taarifa za umuhimu sana zinazotolewa kuhusu mti wa uzima. Sababu ya kuwa na mti wa uzima inaonyesha ni kama hakikisho kwa wateule wataishi milele. Utatoa matunda yake kila mwezi. Na huenda ndiyo sababu kubwa ya kwenda Yerusalemu mpya kila mwezi, mwezi mpya unapoonekana. Isaya 66 fungu la 23. Wengine hufikiri kuwa mti huu una madini ya kuongeza maisha. Kabla ya mwanadamu kuanguka dhambini, alikuwa huru kula mti wa uzima. Lakini kwa sababu ya uasi, mwanadamu alifukuzwa kutoka shamba la Edeni na malaika mlinzi akaagizwa kulinda barabara kuelekea mti wa uzima ili mwanadamu mwenye dhambi asiendelee kula matunda yake na kuishi milele. Mwanzo 3 fungu la 22 hadi 24. Ndani ya shamba hilo kulikuwa na matunda ya kila aina, na miti yake ilibeba uzito wa matunda ya kupendeza na yenye lishe bora zaidi. Kulikuwa na mizabibu ya kupendeza iliyosimama wima na yalibeba matunda yenye utajiri mwingi ya kutamanika. Ilikuwa kazi ya Adamu na Hawa kuelekeza matawi ya mizabibu yake na kuitunza. Mwanzo 2 fungu la 15. Kulikuwa na maua mazuri yenye harufu ya kupendeza yaliyoleta utajiri wake kila mahali. Katikati mwa shamba palisimama mti wa uzima uliopita kwa utukufu miti yote ya Edeni. Utakuwa wa kifahari kiasi gani mji wa Mungu? Kutakuwa uhuru kabisa kutokana na aina yoyote ya uovu na hakuna laana tena. Hakutakuwa na joka au ibilisi wa kudanganya wenyeji wake. Na la kupendeza zaidi, kiti cha enzi cha Mungu na cha Kristo vitakuwepo hapo. Watu wa Mungu watakuwa na uhuru wa kuwasiliana uso kwa uso na Baba na Mwana. Tutasimama mbele ya uwepo wake na kutazama utukufu wa uwepo wake. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu utarudishwa kama ilivyokuwa kabla ya dhambi. Macho yetu yatamuona Baba na Kristo na imani itabadilishwa kuwa dhahiri. Katika mji wa Mungu hakutakuwa na usiku. Tutakuwa na furaha kumwabudu Mungu kwa furaha na uhuru usioelezeka. Tutakuwa na nguvu ya ujana milele. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua. Kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Ufunuo 22 fungu la 5. Mwangaza wa jua utakuwa na miale isiyodhuru, japo itapita mwangaza wa jua wakati wa adhuhuri. Utukufu wa Mungu na Mwana-Kondoo utajaza mji mtakatifu na mwangaza, na waliokombolewa watatembea katika mwangaza usiohitaji mwangaza wa jua. Ufunuo 22 fungu la 6 mpaka 15. Ukweli wa milele umo ndani ya kitabu hiki. Kitabu cha Ufunuo kinabeba ukweli usiochanganywa na uongo. Mara tatu imeandikwa kwa Yohana kuwa maneno hayo ni amin na kweli. Ufunuo 19 fungu la 9, Ufunuo 21 fungu la 5 na Ufunuo 22 fungu la 6. Na hapa ni marudio kuhusu mibaraka iliyotangazwa mwanzoni mwa Jonsi aliyoonyeshwa Yohana kuhusu anayesoma, anayesikia na wale wanaoshika maneno yaliyoandikwa humo. Ufunuo 1 fungu la 3.
Ufunuo ni kitabu cha maana sana. Yohana alisisimuliwa na ukweli uliofunuliwa kwake. Hivyo akaanguka chini ili kumsujudia malaika. Lakini malaika akamshauri kuwa msingi wa ibada zote ni kumwabudu Mungu pekee. Kwa sababu muda ni sasa, kitabu cha Ufunuo hakikufungwa. Ili kukubali mwito huo, twapaswa kutangaza ujumbe huo kila mahali. Kabla Kristo hajarejea mara ya pili, hukumu ya upelelezi itakuwa imekamilika. Wakati Kristo aliye kuhani mkuu atakaposimama, Danieli 12 fungu la kwanza, kazi ya hukumu ya upelelezi itakoma. Tangazo linalotolewa katika fungu la 11 na 12 linatuelekeza kwa kufungwa kwa mlango wa rehema. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mara saba ujumbe wa mibaraka kwa wateule umerudiwa katika kitabu hiki. Yohana anatenganisha hatima ya wateule na hatima ya waovu. Ufunuo 22 fungu la 14 na 15. Heri wale wazishikao amri za Mungu. Tafsiri zingine za Biblia husema heri wazifuao nguo zao. Kwa kweli kuzifua nguo na kushika amri za Mungu ina uhusiano. Kuosha au kutakasa ni muhimu katika ushirika na Kristo. Bila damu ya utakaso hakuna tunda la uaminifu. Hata hivyo, uaminifu kwa amri za Mungu si msingi wa kupewa uzima wa milele, maana imeandikwa, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hii haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengeneza ili kuenenda nayo. Waefeso 2 fungu la 8 hadi 10. Hivyo kushika amri bila kumkubali Kristo haiwezi kukuletea wokovu. Ni lazima kwa imani kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi na kukubali atuoshe dhambi zetu kupitia damu yake ya thamani kuu. Baada ya dhambi kuu, Daudi aliandika Zaburi 51. Katika Zaburi, Daudi alidai neema ya Mungu. Zaburi 51 fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la 16 na fungu la 17. Ni damu ya Yesu tu iwezayo kufuta dhambi. Wote waliokombolewa watakuwa mbinguni kwa sababu nao wamezifua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Ufunuo 7 fungu la 13 hadi 14. Ufunuo 22 fungu la 16 hadi 21. Kristo anaingilia kati na kutoa hakikisho ni yeye aliyemtuma malaika wake na ujumbe wa kitabu cha Ufunuo. Ni ujumbe wa makanisa. Hii ni sehemu yake katika mpango wa ukombozi. Ni yeye anayetoa uvuvio huo. Na anaendelea kutoa hakikisho jinsi atakavyofanya kazi akiwa Mungu na pia mwanadamu. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi. Ufunuo 22 fungu la 16. Kristo ndiye ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na hii ndiyo ahadi ya kuwa siku ya Bwana i karibu mlangoni. Mwisho tunaelekezwa kwa Roho Mtakatifu. Anatoa mwito wa mwisho wa Injili. Na Roho na bibi harusi wasema njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatoe maji ya uzima bure. Ufunuo 22 fungu la 17. Kristo ni mana kutoka mbinguni ili tule. Yeye ni maji ya uzima ili tunywe. Kuja upate kulishwa. Karibia upate mibaraka kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Njoo utoe moyo wako kwake na umwamini. Njoo utazame uso wake kwa imani na utapokea mibaraka. Yeye anaweka ahadi aliyoifanya.
Kuja ujiunge pamoja na familia ya watu wa Mungu. Njoo uwe mmoja pamoja nasi tunaosafiri kutoka duniani hadi nchi ya ahadi ya ulimwengu unaokuja. Njoo sasa, kuja msujudie Bwana aliye Mungu mkuu. Peana maisha yako sasa, naye atayabadilisha kuwa mapya. Njoo. Onyo linatolewa katika fungu la 18 na fungu la 19 linahusu maandiko matakatifu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ni jambo mbaya sana kujaribu kufanya mabadiliko katika neno la Mungu. Ukweli haupaswi kubadilishwa. Katika makadirio ya Mungu, anayeongeza au kutoa katika yale yaliyoandikwa anadhuru mpango wa ukombozi na analeta jeraha kuu, na kwa hivyo mhusika hana tumaini la ukombozi. Tukiwa Wakristo wa kweli, tutalikubali neno la Mungu bila kulifanyia marekebisho, na hivyo tutakuwa tumeukubali mpango wa ukombozi uliowekwa msingi na Mungu mwenyewe. Ahadi ya mwisho siyo mpya kwetu. Imerudiwa mara nyingi katika Biblia. Ushuhuda wa Yesu ni kuwa anakuja upesi na hata kawia. Yohana anajibu kama vile watu wote wa Mungu wangesema, na uje Bwana Yesu. Ni wazi kuwa suluhisho la matatizo ya maisha haya haimo mikononi mwa mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuumba ulimwengu mpya. Siku zijazo yana matumaini makubwa iwapo tutamwamini Mungu anayeongoza matukio na imo mikononi mwake. Unabii wote unalenga marejeo ya Kristo mara ya pili. Hilo ndilo tumaini la pekee kuhusu hatima ya ulimwengu.